TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye kwa kuwa ndiyo muweza, hakuna kiumbe yote anayeweza kumpotosha wala kumpoteza. Na yeyote ambaye aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria zake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote katika viumbe anayeweza kumuokoa wala kumuongoza. Kama Waislamu tunakiri kwa nyoyo zetu, tukitamka kwa ndimi zetu kwamba hakuna pasiwe kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kwenye swala la ibada. Yeye mpweke ni muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, yeye na halizi na swabazi kila mtakasifu na wote watakaofuata nyayo zake hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie sote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Na kuhusieni ndugu zangu, bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja utafute ucha Mungu kwa hali zote. Ukiupata ucha Mungu utafanikisha duniani na akhera. Ukiupata ucha Mungu, Allah atapanua kifua chako, utaelewa mengi. Kila anachoridhia Allah utakuwa mwepesi kuitekeleza. Kila neema aliyokupa utatambua kwamba imetoka kwake na utamshukuru kwayo. Ukiupata ucha Mungu, kila kile Allah aliyoamrisha tuchangie, tumkope, atatulipa. Utakuwa mwepesi kutoa hata kama haujaimizwa. Na Allah ameahidi unapotoa anazidisha. Amri ya Mungu Allah anatuamrisha akitoa kama nasaha. Enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tunaomba Allah atujalie pindi wamoja miongoni mwetu watafika mwisho wa uhai wao, ya Rabbi, tukuomba wape taufiki uwafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Inshallah, acha tuendelee na darasa letu la saum pale tulipokuwa tumefikia, na inshallah tutaenda speed ili tuone kama leo tutamaliza inshallah, maana leo ndo darasa letu la mwisho sawa na makubaliano yetu. Kwa hiyo inabidi ili darasa la saum liishi. Kwa hiyo inabidi tuende speed ambayo ni sio ya kawaida. Ikra ya walad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد
Sallallahu alayhi.
يقول المؤلف رحمه الله رحمة واسعة: الباب الثالث: مستحبات الصيام ومكروهاتها.
Naam, wa fihi mas'alatan.
وفيه مسألتان.
Hapa ndo tunaanzia leo kwenye mlango wa tatu, baada ya kuwa tuliokumbushana kwa wale waliofuata darasa zetu. Leo tunasoma mustahabatu siyam, vinavyopendeza kwa yule aliyofunga. Kwa lugha nyingine, mambo ambayo ukiyatekeleza ndani ya mwezi wa Ramadhani unaongeza thawabu juu ya thawabu. Kwenye lugha ya barabarani mnaita sunna kule barabarani, yani ukifanya unapata thawabu, ukiacha haupati dhambi. Kule ndio tafsiri yenu. Lakini kwenye dini ni kwamba mustahabat au mustahabu ni yale maelekezo aliyotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume hawezi kutuelekeza kitu ambacho hakina faida na sisi. Kwa hiyo leo tunasomeshana hayo yanayohusu sasa kunako saumu wa makruhati, na yale ambayo yanakiraisha hayapendezi mtu kuyatekeleza pindi uko na saumu.
Kwa hiyo acha tuanzie kwanza mustahabati, vinavyopendeza vya sunna, ukivifanya sawabu zinaongezeka. Naam.
Almas'alatu alula mustahabatu siyam.
Naam, tuanzie hilo.
Yustahabu lisaimi an yura'i fi siyamihi al-umuru at-taliya.
Naam, inapendeza kwa mtu yoyote atakayekuwa amefunga saumu, iwe ya Ramadhani ambayo ndio malengo yetu makubwa, au saumu ya sunna, ni vizuri zaidi mambo haya ambayo tunataka kuyataja hapa ayazingatie na awe tayari kuyatekeleza. La kwanza, as-suhur, daku.
Al-awwal as-suhur.
Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi sahihi mtu anasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, tumieni daku, kuleni daku, kunyweni daku, hakika ndani ya daku kuna baraka. Na tulishahimizana sana kwamba baraka ndio tunaililia kunako maisha yetu. Allah akiweka baraka kunako watoto wako watakuwa watiifu kwako. Allah akiweka baraka kunako mali yako itaongezeka. Allah akiweka baraka kunako elimu yako itanufaisha wengine. Allah akiweka baraka ndani ya nyumba yako, utakapokuwa uko ndani unahisi utulivu ndani ya nafsi. Na baraka ikikosekana umekosa kitu kikubwa. Na baraka hainunuliwi, na baraka hairithiwi. Baraka anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwakilishi wa Allah akatuonesha njia za kuweza kuipata baraka. Ziko nyingi sana. Miongoni mwa hizo ni as-suhur, daku. Tunaposema daku, malengo sio kushiba. Maana kuna mtu anasema daku yangu mimi ni rowe, kwingine daku yangu mimi kama sijala ugali. Hapana, malengo sio kushiba. Malengo ni kutekeleza ibada ili upate nini? Baraka. Na daku ni chakula, ni kinywaji chochote ambacho kinaliwa fi wakti sahur, yani fi wakti sahar, kwenye muda ule wa usiku mrefu. Sio saa 4 tu umekula daku, muda ule wa usiku mrefu. Sawa, iwe ni gilasi ya maji umekunywa, au ni kikombe cha chai, au ni kipande cha muhogo au ndizi au chakula, inakuwa ni daku. Kwa hiyo Mtume ametuonyesha kwamba sahur, usijifanye mjuaji. Maana kuna mwingine anakuambia bwana, mimi silagi daku, nikila daku mimi swaumu inakuwa ni matatizo, estoma nashinda, nasikia kama vile niko constipé, yani nimebanwa. Kunywa maji sio lazima ule, kunywa maji, lakini msiachi daku. Naam,
ولقوله صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة.
naam, naam. Amesema hivyo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba jamani, tumieni daku, hakika katika kula daku kuna baraka. Na hii hadithi iko Sahihain, Sahih Muslim na Sahih Bukhari. Naam.
ويتحقق السحور بكثير الطعام وقليله
Wakalili, kama anavyosema Sheikh, na daku ni kile chakula utakachokula kiwe kidogo au kingi. Yaani hata ukila kipande cha ndizi ni daku, hata ikiwa tende moja ni daku, unapata ile sawabu zako, lakini usiache. Naam.
ولو بجرعة ماء.
Walau bijur'ati ma'in, hauna chakula, kunywa hata maji gao moja basi natosha, lala au toka ndo kasali saa alfajiri, tayari umekula daku na umepata sawabu zako. Sio lazima mpaka ushindilie, maana kuna watu wengine wanashindilia daku mpaka anachelewa kusali sala alfajiri, wakati daku ni mustahabu, ni sunna, na kudiriki sala alfajiri kwa mwanaume ni faradh, ni wajibu. Unamkuta mtu anatekeleza sunna alafu anashindwa faradhi. Kwa hiyo nafasi ya kupata thawabu unapata dhambi. Ndio maana jitahidi utekeleze vyote, sunna itekeleze ambayo ndio daku, na alfajiri isikupiti kwa jamaa. Naam.
ووقت السحور من منتصف الليل إلى طلوع الفجر.
Naam, na hilo linabakia ni swali ambalo mtu anaweza kuuliza. Sasa wakati wa daku ni wakati gani? Min muntasafi al-layl, wakati wa daku unaanzia katikati ya usiku. Katikati ya usiku ni saa ngapi? Saa 6, yani kuanzia saa 6 kupanda ila tulu'i alfajr, mpaka pale azana alfajiri itatoka. Na hapa tunaitoa faida. Kuna misikiti na tabia unakutana wamebandika karatasi ambazo ni za nyakati ya sala, alafu kwenye ile karatasi wanaandika kwamba waqtul imsak. Sio kama mshaziona hizo. Wameweka mfano, wanasema sala ya dhuhuri muda fulani, la asiri muda fulani, magharibi muda fulani, la ishai muda fulani. Alafu wanaandika kwenye daku wanasema muda wa kujiziwia. Yaani ikifika huu muda usili usinywe. Kwenye dini yetu hakuna hicho kitu. Kwenye dini yetu hakuna muda wa kujiziwia. Watu mnashindilia mpaka pale azana alfajiri Inatoka. Kwa hiyo kikubwa ni wewe ujue tu azana alfajiri inatoka saa ngapi basi. Ukiwa na uhakika unajua inatoka ni muda fulani, ule muda ufike tayari umebana breki. Sio masuala kusema pale dakika 5 kabla au 10. Tumia. Sawa jamani. Na ndio maana hapa Sheikh amekwambia min muntasafil layl, wakati wa daku ni kuanzia katikati ya usiku ila tulu'il fajri, mpaka pale alfajiri inachomoza. Na alfajiri inachomoza pale tunasikia nini? Adhana ya pili. Ukisikia kwenye adhana inatoka, tia kwanza sikio lako kwa makini mpaka umsikie pale Bilali anasema as-salatu khairum minan naum. Unajua hapa tayari finale mwenyewe. Hapa kuna tena ya kula. Maana kuna wakati unaweza kukatikiza, unajua bwana ndio azana hii alfajiri, kumbe ni azana ya kwanza. Na tofauti ya azana ya kwanza hakuna hilo neno kwamba sala ni bora kuliko usingizi. Kwa hiyo tutumie daku insha Allah. Itakuwa ni vizuri tuandae daku hata maji, lakini usikosiwe. La pili,
ثانيا تأخير السحور.
takhiru suhur. Allahu akbar. Sunna ya pili ambayo ina thawabu nyingi, jitahidi daku yako uicheleweshe. Ingawa tumesema inaanza kuanzia saa 6 ya usiku, wewe ya kwako ijalie kule saa 10. Mnatoa azana alfajiri saa ngapi? Saa 11 kamili. Tayib. Azana alfajiri inatoka saa 11 kamili. Wewe daku yako kula saa 10:30. Hata ikiwa kipande cha mkate, chapati yako 10:30. Unashindilia na maji yako na nini mpaka na 40 mpaka na 45 umemaliza tayari, unatawadha na hivyo unasubiri waazini wakiazini. Kama una mke nyumbani unamsalisha mke wako sala alfajiri nyumbani, lakini wewe nia yako inakuwa ni rakaa hizi mbili za sunna, wewe ndio imamu wake. Baada ya kumsalisha unamwacha nyumbani, unakuja sasa msikitini kusali faradhi, unarimbikiza thawabu. Sawa jamani? Ukikosa ndani ya Ramadhani utajijua. Tunatakiwa maana yake tufanye juhudi ambayo wengi hawakuifanya, ili Ramadhani kama Ramadhani isiendi hivyo hivyo. Naam, taakhiru suhur, tucheleweshe daku.
لحديث زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة.
Naam.
قلت: كم كان قدر ما بينهما؟ قال: 50 آية.
Naam. Hii hadithi aliyosoma kijana ya Zaid ibn Thabit, Mwenyezi Mungu amridhie. Huyu sahaba aliyopata chance, maana sio kila mtu alipata bahati kuchangia cha daku na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia tu ya leo ukipata chance ya kuchangia chakula na presida wa nchi, hatutakupona sha. Yani kila mimi sio mwenzako bwana. Mimi nimekula na Son Excellence sahani moja, utajinyanyua. Sasa huyu ni mtume wa Allah ambaye wahi unapitia kwake. Huyu alipata chance ya kula naye daku. Anasema tasaharna ma rasulillah, tulikula daku na mtume Muhammad sallam. Baada ya kumaliza kula daku, thumma kumna ila sala, tukasimama kusali sala alfajiri. Hakuna baimsaki, wanamaliza kula wanasimama kusali. Kwa hiyo walipokuwa wakati anahadisia haya, wale wanafunzi waliokuwa karibu matabiin, mmoja akamuuliza kam kana miqdaru bainihima, kiwango cha muda kati ya muda mlikula daku na muda mlisali, palipita kama muda gani, dakika ngapi, saa ngapi, muda wa kiasi gani? Akajibu akasema
50 آية.
50 aya, yani muda kama wa mtu mwenye kusoma Qur'ani aya 50. Na aya 50 kwa mtu mwenye kusoma kisomo cha mbio mbio, maana watu wanaachana mbio mbio ni kati ya dakika 7 mpaka dakika 10. Na yule mwenyewe anajikokota kama bayoyo vile ni kati ya dakika 10 mpaka dakika 20, haizidi hapo. Na ujikokote aje 50 hautazidisha dakika 20. Kwa hiyo wamemaliza wakasimama wakaenda wakasali. Hiyo yote kuonyesha kwamba mtume alikuwa anachelewesha daku. Na huku tutakuja kuona faida kunako tutaona kwa nini mtume alikuwa anafanya hivyo. Ya tatu anasema nini?
ثالثا تعجيل الفطر.
Naam, ta'jilul fitri, sunna, kuharakia kula futari. Nini maana yake? Unakuja kusali msikitini magharibi, njoo na tende yako hata moja au mbili au tatu, au uje na kandizi kako au kipande cha ndizi. Imeshindikana, njoo na chupa la maji.
La kwako wakati unakuja magharibi. Kwa hiyo wewe unakaa tu offside, unachungana na muadhini. Akitoa tu azana, unachukua ile maji yako unakunywa. Kama ni ndizi yako unakula. Ile ndio iftari. Fanya haraka. Kuna watu wana tabia mpaka anashuka magharibi na pengine amemaliza kusali sala ya jamaa, anapiga na sunna, na baada ya sunna ndo anaenda nyumbani kula iftari. Dini haijatufunza hivyo. Tumeishi Madina miaka kutosha, alhamdulillah. Tulikuwa tunamtizama muadhini wa Madina, muadhini wallahi wa billahi, kabla ya kutoa adhana unamuona anachukua tende kwanza anakula. Muadhini anakula kwanza tende, alafu akimaliza ndo anatoa adhana. Kwa kufuata hii hadithi anafuata sunna. Wakati mwingine sisi tunakula hatungoje hata adhana, juu tunamuona ndo yule yuko anatafuna, kumbe muda umeenea na sisi tunakula. Acheni ujuaji. Unamsikia mtu mpaka saa 3 ya usiku, sijafuturu. Hii dini ni ya kwako. Sikia hadithi anayosoma Mtume hapa. Anatuambia nini Mtume?
فيستحب للصائم تعجيل الفطر متى تحقق غروب الشمس.
Naam, inapendeza aliyofunga aharakie kufuturu pindi tu jua litakapokuwa limezama, afanye haraka akafuturu. Naam.
فعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال
Sikia hayo maneno ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokelewa na Sahal ibn Saad, Mungu amridhie, anasema kwa hakika alimsikia Mtume wetu Muhammad.
صلى الله عليه وسلم قال:
Anasema nini Mtume kwenye swala la kutuhimiza tuharakie kufuturu? Anasema nini?
لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر.
Allahu akbar. Mtume anasema la yazalu nnasu bikhair, la yazal min af'ali istimrar. Mtume anasema waja wa Mungu, watu Waislamu watakuwa bado wako ndani ya kheri. Mata maajjalu alfitra, pindi watakuwa wanaharakia kufuturu. Kadiri mnaharakia kufuturu ndio kheri za Mungu mnazidi kuzipata. Mafuhumu almukhalafa, kinyume chake. Sasa ukielewa kinyume chake, kadiri mnachelewa kufuturu ndio mnakosa kheri za Allah. Nadhani hadithi inaeleweka eh? Kwa hiyo tunataka kheri za Allah, tuwe tunaharakia kufuturu. Shakunywa maji yako, tende yako, umesali, hicho chakula utakila wakati wote. Sawa jamani? Inakuwa ni bora zaidi. Naam.
رابعا الإفطار على رطبات.
Ya nne, al-iftaru ala rutabatin, ili kwa nyinyi wa huku mtasameheka bila shaka. Kufuturu kwa kula tende za rutab. Hizi wanatuleteaga huku sio rutab. Tende ziko makalite. Rutab ni tende ambayo ndio first quality, ndio aina ya kwanza. Ni tende zinakuwa ni ndefu kama kidole, alafu ina mnofu mkubwa, na ndio alikuwa anafuturu mtume wetu Muhammad. Na ndio ile hadithi mtume alikuwa anafuturu nini? Tende. Ni hizo Sheikh. Ukila hata tatu na gilasi ya maji unasikia tumbo liko sawa. Sio hizi ambazo mnakulaga hizi ziko hizi. Unajiuliza na hizi ziliwekwa sukari au zikuwekwa sukari? Sio, ukipata rutab safi. Sio kila mtu anazipata hizo. Maana hata kule zina bei. Naam. Kwa hiyo unakula rutab. Ukipata rutab ile inakuwa ni bora. Fa in lam yajid,
فإن لم يجد فتمرات،
kama ukupata rutab sasa ndio kula tende za kawaida. Hizo kawaida si kila mtu. Mporomoko wanasema vijana. Zile ukupata kula tende. Naam. Kama ukupata
وأن تكون وترا.
na kwenye sunna, maana mwezi wa Ramadhani ni kulimbikiza, sio malengo. Ukila rutab, ukila tende, ukila ndizi, ukinywa maji, jitahidi iwe witri, yani iwe idadi isogawika na mbili, iwe nombre impair. Kama ni tende kula hii. Ukiona acha niongeze nikatamu zaidi, kula hizo. Ukiona mimi nataka nibugie zaidi, kula hizo. Ukiona uzidishe 7, ukiona 9, yani iwe ni idadi sio gawika na mbili, itagawika na kabili. Sio kuzoa tu unakula ujue unakula ngapi. Sawa jamani, witri. Na ikiwa ni maji, kunywa witri, unateremsha mara moja basi. Nataka nijiongeze, teremsha mara tatu, sawa. Hivyo sio kuna wengine anachukua hiki anaweka tu, utakufa. Juice. Naam.
فإن لم يجد فعلى جرعات من ماء.
Kama haukupata jura, kama haukupata saa ile tende, rutabu dolisha kosa. Fa in lam yajid fa ala jur'ati min ma, Kunywa maji, haukupata kunywa maji. Na
لحديث أنس رضي الله عنه
mtumishi wa Mtume Muhammad sallam Anas anasema nini?
قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Alikuwa mtume wetu Muhammad sallam yuftir.
يفطر على رطبات قبل أن يصلي.
Mtume alikuwa ni mtu safi kabisa, na ndio maana tumuigie mtume wetu Muhammad. Wallahi alikuwa ni mfano mkila kitu. Akivaa anapendeza, akitia manukato ni first quality. Mtume Muhammad parfum alikuwa anatumia mtume, hapana mchezo. Zama hizo maswahaba wenyewe wanasema alikuwa ukimsogelea mtume ukimpa hata mkono hivi unabaki na harufu kwenye mkono. Na yeye mwenyewe akasema hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wa tib, katika yale ambayo Mungu alinijalia niyapende katika dunia yenu, vitu viwili tu ndio napenda. Napenda wanawake, na ndio maana alioa wengi, na ninapenda perfume. Sikosi perfume. Sio mtu tu uko huko tu gani unakuwa nayo. Sawa jamani, msiwe na tabia kuwapulizia watu parfum ovyo ovyo, maana inawezekana yenye unapaka wewe sio yenye unapaka mwenzako. Maana kuna wengine wanakuja mpaka na ule wa maiti Umar. Yeah. Lakini ni sunna. Kwa hiyo alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akifuturu anakula hizo first quality, kana yuftiru ala rutabati, zile safi ndo anatumia. Anasema Anas, kabla an yusalli ay salati al-maghrib, kabla ya kusali sala magharibi, Yesu ndo imam, anafuturu kwanza tende, inakuwa ni vizuri zaidi. Naam, fa in lam takun rutabatin, kama akupata zile first quality, faala tamarat, na katika riwaya nyingine faala tumairat, kama hakupata zile first anakula saa tende za kawaida, ile ile idadi sogawika na ngapi? Na mbili. Anas anasema fa in lam takun,
فإن لم تكن حس حسوات من ماء،
naama, kama hakupata basi hata hizo tende anakunywa tu maji ya kawaida, lakini hasalishi bila kufanya nini? Bila kwanza kufuturu. Tufuate sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam,
فإن لم يجد شيئا نوى الفطر بقلبه ويكفيه ذلك.
biqalbihi, wallahi biabi wa ummi. Ikitokea hakupata hata hayo maji ya kunywa, ananuia, yani anatia nia kwamba nimefuturu, alafu ndo anasali. Sio mtu anakuja kusali tu uko nakauka midomo, vitu gani? Alafu imamu akisoma aya ndefu unaanza kuguna mle msali, na kesho unahama msikiti, mpaka inakuwa wakati mwingine salam salamu, unasikia wengine haraka ya nini ya Rabbi, si mtabikuta. Allahu musta'an. Naam,
خامسا الدعاء عند الفطر وأثناء الصيام،
naam, Allahu akbar. Sunna ya tano unapokuwa na saumu, addu'a inda alfitr. Wakati ule unaona bado dakika kama mbili moja adhana itoke, au unamuona muadhin ndio anasogea, anaanza yake huko kokota kokota, omba dua kabla ya kutumia. Omba dua ule wakati dua inakwenda kama mshale. Maana kuna wengine akiona muda unasogea anakimbilia kwenda kutafuta zile tende. Omba dua. Wallahi ukiwa Madina utawaona watu inapofikia mida ile bado dakika 5 7, watu wote wamekaa kwenye sufra, kila mmoja unamuona yuko, kila mtu siri yake katika lugha yake ambayo Mungu anamsikia. Wakati ule mtume anasema dua inakwenda. Na sio tu ile, wa athnai siyam, na muda wote wa mchana uko na saumu, ule muda wote umefunga, omba dua. Hata uko unatembea barabarani, muombe Mungu. Na hii sio tu Ramadhani, hata saumu ya sunna. Unapokuwa kuna saumu omba tu. Kwa nini? Soma hadithi.
لقوله صلى الله عليه وسلم:
Anasema mtume wetu Muhammad sallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume akiongea sio story, isipokuwa ni ufunuo na ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah. Mtume anasema thalathatun la turaddu, watu wa aina tatu dua zao hazirudi.
ثلاث دعوتهم:
Watu wa aina ngapi? Dua zao wanapomwomba Allah zinakwenda, hazirudi, yani zinapokelewa. Wa kwanza aswaimu hatta yuftir, mwenye yuko na swaumu muda wote mpaka pale atafuturu.
الصائم حتى يفطر،
Yani ukifuturu tu tayari ile ofa imekwisha. Kwa yule muda wote uko na swaumu, dua zako zote unaomba zinakwenda. Wale vijana ambao mna shida, ndio fursa. Wallahi Ramadhani ina faida nyingi kwenye dunia na akhera. Na ndio maana Mtume alisema atakayekosea Ramadhani huyo atakuwa ameipata hasara. Allah tujalie tudiriki Ramadhani na atuwezeshe kuifunga na kuisali usiku wake na atupokelee ibada zetu zote tutakazotekeleza. Naam, mtu wa kwanza aswaimu hata yuftir. Wa pili al-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu.
والإمام العادل المظلوم.
Hata akiwa baba mfamilia ni kiongozi, akiwa mwadilifu akiomba dua inakwenda. Hata akiwa imamu msikitini ndio shehe mkuu ni kiongozi, akiwa mwadilifu akiomba dua inakwenda. Sawa jamani? Hata akiwa ni rais kama ni mwadilifu akiomba dua inakwenda, pindi ambapo uko mwadilifu. Ama ukiwa ni mdhulumati hata uombe haiendi. Watatu, na aliyodhulumiwa.
والمظلوم.
Nadhani hadithi inajulikana. Dua ya aliyodhulumiwa haina pazia kati ya muombaji na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, sita, al-iktharu min as-sadaqa, zidisheni sana kutoa sadaka.
سادسا الإكثار من الصدقة.
Kama ulikuwa na desturi sanduku likipita ili msikitini unatia 500, unatia 1000, unatia 100, maana kila mtu anajua zanati yake. Ikiwa Ramadhani ongeza, yani iwe tofauti na miezi mingine. Zidisheni sana kutoa sadaka ndani ya, na hasa mnapokuwa mko na swaumu, inakuwa inapendeza. Wa tilawatul Qur'an, na muisome Qur'ani sana. Hii si mnena. Na wale wenye kujua kusoma Qur'ani muisome Qur'ani sana, kwa sababu shahr Ramadhani ni shahrul Qur'an. Haujui kusoma Qur'ani, isikilize sana. Wale vijana ambao mnakuwa na tabia ukiwa chumbani kwako mziki, ukipanda mbasi shoferi tia mziki, muonee Allah subhanahu wa ta'ala aibu. Ramadhani ile miziki tupa pembeni, hauwezi kutupa, tia pause. Ni wakati wa Qur'an. Yani Qur'ani ndio iwe sana chumbani kwako, simu yako mara nyingi fata Qur'an ili upate baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
وتفطير الصائمين وسائر الأعمال البر.
Wa taftiru saimin, na ujihimize kuwafuturisha waliofunga. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ni vizuri wafuturishe waliofunga. Wape watu futari. Ukiwapa bibichi sawa, ukiwapa vilishapikwa sawa, inakuwa ni vizuri pia. Naam.
فعن ابن عباس رضي الله عنه
Wasair amali albirri, na vile vile na matendo mengine mema yaliyobaki tekeleza. Kuwatembelea wagonjwa sana ni vizuri. Mtu amefishwa kazike, ulikuwa mzito kuzika. Ndani ya Ramadhani amekufa mtu kazike, ulikuwa mzito kusalia sala ya jeneza, sogea. Ulikuwa mzito kwa kwenye madarasa, kuna mawaidha sehemu, sogea. Yani matendo mema zidisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibn Abbas anasema nini?
قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير
Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu an-nas bil khair. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu kuliko watu kama wote kunako kutekeleza khair. Wa kana ajwad ma yakun, na ukarimu wake ulikuwa unazidi sana fi Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndio mtume alikuwa anajitolea sana. Wakati gani?
حين يلقاه جبريل.
Hina yalqau Jibril. Alikuwa mtume akishampokea Jibril alayhi salatu wassalam, akiachana naye mtume anajitolea sana, kwa sababu ilikuwa ni desturi ya Jibril alayhi salatu wassalam, kila Ramadhani anamteremkia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yudarisuhu alquran. Jibril alikuwa mwalimu wake, anakuja kumfanyia tasmia, yani anakuja kwa mtume akifika, alafu anamwambia soma ile Qur'an. Jibril anakaa anamsikiliza mtume, mtume anasoma kama jinsi mwalimu anahifadhisha watoto Qur'an anapokuwa anawasikiliza, anamsikiliza ili aone kama bado iko sawa kwenye kifua. Kwa hiyo walikuwa wakimaliza hilo darasa, Jibril akiondoka, mtume akitoka hapo, anaenda anatoa sana sana. Tumuigie mtume wetu Muhammadin. Ndugu zangu Waislamu, kuna mafakiri. Ndugu zangu Waislamu, kuna wamaskini. Ndugu zangu Waislamu, kuna wajane. Ndugu zangu Waislamu, kuna mayatima. Ndugu zangu Waislamu, kuna wapita njia. Kuna maimamu wanasomesha Qur'ani, wanahifadhisha watoto kwenye madaris. Kuna wabilali wa misikiti, kuna waimamu misikitini wanapokea mishahara midogo sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakumbukeni, Allah ameturuzuku tofauti. Anajua miongoni mwetu waliokuwa na vingi, Allah anawajua. Wallahi, mkashindwa kutoa, mkashindwa kuwakumbuka hawa, Mungu anawaona. Hatuwashtaki, lakini tunakukumbusheni wanazo haki.
Msikae mnakula makuku yenu na machapati mkawasahau hao watu. Malengo ya ujio wa mwezi wa Ramadhani sio la'allakum tashba'un. Malengo sio kwamba mshibe. Maana Waislamu wengi Ramadhani wanafanya israfu katika kula, lakini malengo ni la'allakum tattaqun, pengine mkaupata ucha Mungu. Wakumbukeni sana hao watu muweze kuwasaidia. Naam.
وكان جبريل يلقاه كل ليلة في رمضان فيدارسه القرآن.
Naam, alikuwa Jibrilu anakutana na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika usiku wakisoma Qur'an. Naam.
رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة.
Naam, na walikuwa wakimaliza yeye na Jibril alayhi salatu wasalam, mtume alikuwa ni mwepesi kutekeleza kheri, wepesi wake yani ulikuwa ni zaidi hata ya upepo mkali, yani kuonyesha kwamba mtume alikuwa kwenye swala hilo la kujitolea ndani ya Ramadhani, mtume alikuwa afanyi uzembe. Na huyu tunayemtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi abi wa ummi, kad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Nadhani nyote mnaelewa kwamba mtume tayari Mungu alikuwa ameshamsamehe yale ambayo alikoseaga kabla hajawa hata mtume na yale ambayo yanaweza kuwa aliteleza kama binadamu, lakini pamoja na hivyo kunako kheri, mtume alikuwa ni mwepesi ndani ya Ramadhani anatekeleza. Tuache mimi na wewe ndugu yangu, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam na mama yetu Hawa, jinsi walivyokuwa wawili, walimkosea Allah subhanahu wa ta'ala dhambi moja wakiwa ndani ya pepo, kosa limoja, sio mawili wala matatu, limoja peke yao, wakiwa ndani ya pepo, walipokula tunda kwa ule mti Mungu aliwakataza, kosa moja liliwapelekea Allah akawatoa peponi. Mimi na wewe tuko nje ya pepo, bali sio hata mbinguni, tuko duniani. Alafu makosa tumeshamkosea Mungu, pengine hata idadi hatuyajui kwa wingi, na bado tunataraji tuingie wapi? Peponi. Ndio maana Ramadhani inakuja, usisubai. Wallahi, muone basi Mungu aibu, muone Mungu aibu, asikukuti katika yale alikukataza Allah ndani ya Ramadhani, asikukosi katika yale alikuamrisha Allah, na ujitahidi anapokujaribu ndani ya Ramadhani uwe mwenye subira ili ulimbikize thawabu. Naam.
السابع
Naam, saba,
الاجتهاد في صلاة الليل
jitahidi sana ndugu yangu, wallahi jitahidi. Alijtihadu fi salati llail, jitahidi sana ndani ya Ramadhani sala za sunna za usiku. Usikubali mwanaume usiku ukapita bila kusali sala ya usiku kwa uchache, hata rakaa moja ya witri usikubali usiku. Yani hakikisha kuanzia tarehe 1 ya Ramadhani, kesho tutafunga, wametutangazia, basi usiku wa leo mpaka wa mwisho usikubali ukalala bila kusali sala ya usiku. Tia munabi, tia alarme kwenye simu yako, tia alarme japo rakaa moja au rakaa mbili. Usitosheki tu na sala ya tarawih. Umemaliza ya tarawih, ukifika nyumbani, kama unajijua wewe ukilala au shtukagi isipokuwa azana alfajiri, pengine hata daku huko ni nzito, basi kabla ya kupanda kitandani sali japo rakaa mbili. Na ukiamka kula daku ukijaliwa, kabla ya kula daku pia sali rakaa zako mbili, au baada ya kula daku sali rakaa mbili, lakini usikosi kusali sala ya usiku ndani ya Ramadhani, na haswa 10 la mwisho la Ramadhani. Maadama 10 la mwisho kuna Lailatul Qadri, usikosi kusali japo rakaa mbili za usiku. Jitahidi ndugu yangu, wako watu wanajulikana, wanajijua ni wazito kusali sala za usiku. Pambana na nafsi yako Ramadhani, usikubali usiku ukakucha isipokuwa umesali sala ya usiku. Naam.
وبالأخص في العشر الأواخر من رمضان.
Naam, na haswa kwenye 10 la mwisho la Ramadhani. Anasema nini Aisha,
عن عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم
mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummi almu'minina, mama wa waaminifu, Allah mridhie, anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam idha dakhala, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam 10 la mwisho likifika, shadda miizara, mtume alikuwa na kaza kikoi.
العشر شد مئزره.
Na hii ni kinaya, ili ni fumbo, ili neno ni fumbo, haijamaanisha kwamba alikuwa anachukua kikoi anakikaza. Kuna nyakati amevaa kikoi anakikaza na kuna wakati sio kikoi, lakini makusudio ni kwamba mtume alikuwa anajiandaa kikweli kweli kunako vazi, kwa sababu anajua naingia kwenye ibada, naingia kwenye ibada nyeti ya sala ya usiku. Kwa hiyo nivae vazi ambalo halitanisumbua, maana unaweza ukavaa nguo pengine ikawa imekubana, unajikuta katika kurukuu mtihani. Kwa hiyo mtume alikuwa anafunga ishara kwamba Kazi inaanza. Shadda mizara, anafunga na kaza kikoi chake. Na sio tu hilo, wa ahya lailahu.
أحيا
Ahya alikuwa mtume 10 la mwisho halali usiku, yaani usiku mzima anauhisha mtume, yuko macho, anafanya ibada, anasali, choka, anakaa anasoma Qur'an. Wewe uko na nguruma. Ndugu zangu, kaburini wallahi tutalala miaka mingi, hatutakufa mimi na wewe eti kiama kifike hapo hapo. Kwa ucha Mungu gani? Tutaishi miaka kaburini zaidi ya umri tumeishi duniani. Kwa hiyo hoja kama ni kulala, tusubiri kule tutalala. Lakini Ramadhani mtume ilikuwa 10 la mwisho halali, na sio yeye peke yake, wa aikadha ahlahu, anaamsha na familia yake na mke. Na wakina Ibn Abbas alikuwa analia uani, amkeni tusali. Malengo nini? Wanaitafuta Lailatul Qadr. Ndio maana na wewe 10 la mwisho unaambia mke wako vyuka, nitawasalisha hapo. Wale watoto wako, papa sisi tunataka shuleni, kama mtasinzia darasani mtajijua, amkeni. Amkeni. Aliyafanya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallam. Msikubali kuwaacha, maana mkiwaacha watoto wenu wamesha baligh. Hata kama umeenda itikafu wewe nyumba msikitini, wao wakabakia hawakusali, mbele ya Allah watakunasa koo, wallahi watakushtaki, kwa sababu ni amri alikupa Mungu, ku anfusakum wa ahlikum nara, sio tu nyinyi, okoeni nafsi zenu na watu wenu wa nyumbani. Kwa hiyo mtume kwenye hili alikuwa anaamsha na familia yake, amkeni msali. Kwa hiyo na sisi tuifuate hilo inshallah. Na
ولعموم قوله صلى الله عليه وسلم:
sikia hii hadithi ya mtume wetu Muhammad sallama, hadithi muhimu sana wallahi.
من قام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahu akbar. Mtume anasema man qama Ramadan, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, imanan, kwa imani.
من قام.
Imani gani? Kwa imani ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Imanan, kwa imani ya kwamba kuifunga Ramadhani ni wajibu, ni faradhi kwa kila Muislamu. Imanan, kwa imani ya kwamba kufunga Ramadhani ni amri ameiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahtisaban, na akitaraji ya kwamba atapata thawabu kwa Allah, akitaraji ya kwamba atapata ujira kwa Allah, ukafunga Ramadhani kwa malengo hayo, Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, Allah anakufutia madhambi yako yote. Kwenye hii Mtume anasema man qama Ramadhan, atakayesimama usiku wa Ramadhan, alqiyam almuradu bi qiyamu layl, atakayesali sala ya usiku wa Ramadhan kwa imani. Ndugu zangu, hakuna sala bora baada ya sala ya faradhi. Katika sala zote unajua za sunna, hakuna sala bora inashinda sala ya usiku. Sala yote unajua ni sunna, iwe duha, iwe kablia, iwe baadia, iwe salatul kusuf, sala yubgira kabiri, iwe salatul istisqa ya kuomba mvua, iwe salatu labda yoyote ile unajua ni ya sunna, haishindi sala yoyote utasali usiku, iwe shafa, iwe ni idadi nagawika na mbili, rakaa mbili, nne, sita, nane, au iwe witri, au iwe ni sala ni rakaa ambazo hazigawiki na mbili, lakini usiku, sala ya usiku ni bora. Amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, afdalu salati baada salati alfarida salatu layl. Mtume anasema sala bora baada ya sala tano za faradh ni sala unayosali usiku. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani ni vizuri watu wajitahidi sana waweze kusali sala ya usiku. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Naam.
الثامن الاعتمار،
Athamin, ya nane, kwa wale watakaojaliwa al-i'timar, mtu kutekeleza umra, kwenda umra mwezi wa Ramadhani. Wallahi kwa wale watu wako mwa ile nchi na wenye wako karibu ile nchi na wenye uwezo, ndani ya Ramadhani wao wanaenda umra, ina faida iliyokuwa kubwa zaidi ya kutekeleza umra katika miezi mingine. Kasema Mtume Muhammad amesema nini?
لقوله صلى الله عليه وسلم: عمرة في رمضان تعدل حجة.
Umratu fi Ramadhan, umra unayoitekeleza ndani ya Ramadhani, taadilu hajja, unapata thawabu sawa sawa mtu amehiji. Katika riwaya nyingine Mtume alisema umratu fi Ramadhan taadilu hajja mai, ukifanya umra ndani ya Ramadhani Unapata thawabu sawasawa na mtu amehiji hija pamoja na Mtume Muhammad. Naam, 9,
التاسع قول إني صائم لمن شتم.
vijana, hasa vijana wale wa ngumi mkononi. Attention, wako na rekodi hapo. Wale wa ngumi mkononi, vijana. 9, inapendeza mtu akikukera, akikugusa unaswaumu, unaambia ndugu yangu mimi nimefunga, kama kumpa taarifa, yani mimi nimejizuia. Kwa lugha nyingine ni kama unamwambia ewan, bahati yako hii swaumu ningekutengeneza, lakini hauizungumzi hivyo. Hata akikuletea urofu unaambia nimefunga, nimefunga, subiri Ramadhani ifanye nini, iishe. Msio na zile lugha zenu za barabarani. Maana kuna mwingine akimchokoza nasikia ngoja nitakufuturu magharibi, hakuna la kufuturiana hapo. Au subiri tukishasali tarawih, Ramadhani inaendelea na usiku. Kwa hiyo mtu akikugusa, kaka nimefunga, hii ni swali, unapata thawabu nyingi sana. Naam, kwa yule atakayekutukana, atakayekuchafua.
نعم.
Naam,
وذلك لقوله صلى الله عليه وسلم: وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث
amesema Mtume wetu Muhammad sallama, pindi mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asifanye machafu. Katika rafath, kama alivyosema almuradu birrafath azina wa mukaddimati. Rafath, zina na vionjo vyake. Kioko na saumu, usitongozi, usitongozwi. Ukiwa na saumu usikubali kuomba nguo ya laidi. Wale wenye ile mizigo ya zambi yale, kikuomba nguo ya laidi uko na saumu, unaambia muone Mungu aibu, tumefunga. Msileti masuala ya zina, msileti masuala ya kutongozana, msikae mnatizama tizama yale ambayo yameharamishwa. Msisikii miziki, msichezi ludo, msichezi dame, msichezi zuna. Ujinga ujinga wote acha.
ولا يصخب.
Wala yaskhab, na msikae mnagombana gombana na kutukanana na kusema iliyokuwa machafu. Fa insabahu ahad, akikutukana na mmoja wenu na wewe umefunga, au qatalahu, au akaja kugombeza.
فإن
Maana kuna watu ambao ni washari, unapita tu barabarani ukamwona amekuja tu amejitega kwako, uchokozi tu. Mtume anasema faliyakul, mwambie hivi, inni swaim, kaka mimi nimefunga. Yaani kwa lugha nyingine mimi nimejiziwia. Jitahidi na wale unaishi nao uani, maana tunajuana. Watu wa uani wakuone kama Ramadhani uko tofauti na miezi mingine. Hata watu waseme bwana Ramadhani ni nzuri bwana fulani, alhamdulillah. Hamuonagi kaka zetu ambao wage wanasali, lakini ikifika Ramadhani wanakuambia mwezi wa toba, unawakuta msikitini. Ndio dini. Tumuone Allah subhanahu wa ta'ala aibu. Kwa hiyo haya mambo 9 ni katika mustahabati siyam, katika saumu za sunna. Ama makruhati,
المسألة الثانية مكروهات الصيام.
visivyopendeza mtu ukiwa umefunga, kuna yale ambayo hayapendezi, yanapelekea imani ya mtu inashuka, ingawa haupati madhambi lakini haipendezi. Naam.
يكره في حق الصائم بعض الأمور التي قد يؤدي إلى جرع صومه ونقص أجره.
Naam, kuna mambo ambayo yamekatazwa unapokuwa umefunga, kwa sababu ukiyatekeleza yanapelekea kutoboa toboa saumu yako, kuipakapaka uchafu, na inapelekea ujira kupunguka. Miongoni mwa hayo,
المبالغة في المضمضة والاستنشاق،
naam, kuweni makini sana unapokuwa umefunga alafu unachukua udhu kule au nyumbani uko na swaumu, jilinde sana kuvuka mipaka wakati wa kufanya madmadha. Madmadha ni kile kitendo cha kuyadaka maji ndani ya koromeo pindi umefunga. Yaani mfano uko na tawadha alafu unainua, ukiwa umefunga usiinui kichwa. Sawa jamani, ametukataza Mtume. Kwa sababu unaweza kainua alafu bahati mbaya usiseme tia ni bahati mbaya saumu imeharibika, maana katazo ilishatangulia. Na vile vile istinshaq, kuingiza maji kwenye pua na kuyatoa. Jaribu ukiwa na saumu ukiyaingiza uhakikishe ni hapa karibu, maana kuna wengine akiingiza na yakokota mpaka nasikia akienda umeharibikiwa. Kwa hiyo kuwa makini sana, yani unakuwa makini. Haya hapa karibu, toka bana, unayatoa ili yasendi kule mbali kaja kwa marefu. Sawa jamani, alhamdulillah. Naam.
وذلك خشية أن يذهب الماء إلى جوفه.
Kwa sababu ukifanya madhmadha Umekatazwa na sheria kwa kuhofia kwamba yasiji maji yakateremke kwenye koromeo. Na Mtume amesema wabalighu fil istinshaq illa an takuna swaim, hadithun sahih. Mtume anasema unapokuwa unatawadha si vibaya kusafisha na mpua, isipokuwa ukiwa na swaumu. Ukiwa na swaumu ile tu ni hapa karibu basi. Na kwenye madhhab unatema, sio uinue tena kichwa kule utakuja kuleta marefu. Naam.
الثانية القبلة
Aha, thania alqiblatu, busu. Kila mtu anajijua. Kwanza kwa wale ambao hawana wake, wale vijana hawana wake na wale mabinti hawana waume, mkishakuwa na swaumu, masuala ya kubusu kwenu hakuna. Kwanza unambusu nani? Nani utambusu? La yajuz. Ama kwa wale ambao wako na wake, ikra liman shahawatahu.
لمن تحرك شهوته،
Wale wenye wako na wake, ambaye anajijua kwamba yeye akimbusu tu mke wake atakushavu, shahawa zina panda, acha. Hata akija anakuletea sura, mama tafadhali subiri ile mida tuliruhusiwa, kwa sababu unajijua kwamba wewe ni gari ile ya mazutu. Maana wanasema mazutu ndio ikiporomoka tu inawaka inakwenda. Kwa hiyo acha, usifanye kitu kama hicho.
وكان ممن لا يأمن على نفسه،
Ala nafsi, kama ujiamini tu kwamba hapa anaweza kuingia ndio hapa, masuala ya kubusu huko na swaumu achana nayo.
فيكره للصائم أن يقبل زوجته
Jamani, tumeshayasema haipendezi. Ukijijua uko hivyo usimbusu mke wako uko na swaumu. Usimbusu. Muache kabisa. Tena vizuri ambie tu hata ikiwezekana vaa nikabu inakuwa ni bora zaidi. Naam.
أو أمته،
Au amata kwenye zama zile kwa wale waliokuwa na vijakazi wani sio tatizo. Naam, liannaha inaweza kupelekea shawa zako zikapanda ikaja kuwa mtihani.
لأنها قد يؤدي إلى إثارة الشهوة التي تجر إلى فساد الصوم
Kisha matokeo fasadi saum, ukajikuta saumu yako imeharibika bil imna, kwa kutokwa na manii, au ukajikuta umetenda kabisa kitendo.
بالإمناء أو الجماع.
Allah awalinde wanaume wa Kiislamu.
فإن أمن على نفسه من فساد صومه فلا بأس.
Ama ukijiamini kwamba mimi wa kwangu bwana, hata nimkumbatie niko na saumu, hata anibusu 8 10, mimi kila kitu ni mkichwa, hakuna problem. Ukijiamini mbusu, kama unajiamini, kama alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na ubusu wake zake na yuko na saumu na anaenda kusalisha, kwa sababu yeye nafsi yake alikuwa na anaimiliki na anajitahidi. Naam.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم.
Aha, dalili hiyo lianna nabii sallallahu kana yuqabbil wa huwa, alikuwa anawabusu wake zake na ile hali yuko na saumu.
وهو صائم.
Aisha amesema hivyo.
قالت عائشة رضي الله عنها: وكان عملاقكم لإربه.
Aisha anasema nini? Kwa maana Aisha, kwa nini hadithi nyingi za nini mnaita nyinyi? Za romance, za mapenzi mapenzi, kama zote za kuhusu Mtume, Aisha ndo amezipokea. Kwa sababu Aisha alipata bahati moja kubwa, alikuwa yeye ni mdogo kuliko wake wa mtume wengine. Alikuwa ni mdogo yani kilinganisha na wengine. Wale mama zetu wengine umri ulikuwa umesha yani alikuwa ni wabi mkubwa, mama mkubwa yani. Sasa Aisha ilikuwa kidogo ni kibinti binti kimechipuka chipuka. Wakati mwingine hata mtume akienda kukoga kule, na mimi nakuja kukoga, twende. Mtume alikuwa anakoga na Aisha mara nyingi, na Aisha anasema tulikuwa tunakoga na mtume ndoo moja. Namwagia maji na ananimwagia maji. Sunna mashallah. Nalikuta Lizel imekaa na mke wake miaka 40, hawajawahi kukoga hata mara moja. Alafu akiona kwenye nini? Kwenye sinema hizi eti wazungu bwana, wazungu wao wapi? Kaanza Mtume Muhammad. Aisha anakogeshana na Mtume. Anasema ilikuwa mpaka yakibakia maji yale ya mwisho ndani ya ndoo, fidalwa, anasema kunna natasabba, tulikuwa tunakimbizana kama competition, yani mimi yangu haya na yeye Mtume yangu yangu kule chooni kule. Safi sana, alhamdulillah. Na sio tu hiyo, wakati mwingine kuna siku walikuwa wanakula pamoja na Mtume Muhammad. Katika chakula walikuwa wanakula, hemo palikuwa nyama. Aisha baada ya kugota mnofu akawa amekata mnofu akala, akarudisha ile nyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye akaogota ule mnofu, alafu akakaa ule mnofu anaugeuza geuza hivi. Aisha akamuuliza, unatizama nini? Akamwambia, nataka nione penye ulikata ili na mimi kate pale pale. Aisha akamleta nikuonesha, ndo hapa. Mtume naye akatia meno pale pale akakata. Hiyo ndio tir langi hiyo wanaita mkiarabu.
Hayakuanzwa na hao, ameanza mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kilichokuwa kheri kwetu mtume alituhimiza kwacho na alituwea mfano, na kila kilichokuwa shari na baya kwetu alituonya kwacho na akajitenga nayo mbali. Na akatwambia mtume, khudhu anni manasikakum, igieni na mchukue kwangu vyote, iwe ibada iwe ya dunia yenu, chukueni kwangu. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kiigizo bora ni kumuigia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maliza.
Wakadhalika alayhi tajannubu kulla ma min sha'nihi itharatu shahwatihi wa tahrikiha.
Naam, wakadhalika alayhi tajannubu kullama sha'nihi itharatu shahwatahu wa tahrika, kila chochote ambacho kinaweza kupelekea shahawa zako zikapanda, jitahidi ukiwa na saumu kae mbali.
Min sha'nihi itharatu wa tahrikiha.
Maana kuna wengine akiwa na saumu au hata kama ana saumu, akiona tu sinema ya Kihindi, sinema tu ya Kihindi, akaimba tu ile wanaita nini ile nyimbo? Yeye kusikia tu kale sauti, biashara imeharibika. Ukijijua uko hivyo na sinema ya Kihindi usioni. Sawa jamani? Kila chenye hiki kinaweza kuniharibia saumu, acha, kaa mbali. Ni ayaman maaduda, ni masiku yanahesabika. 29 30, jikaze. Allah anaweza kukujalia zikaisha, ukajikuta umepata ucha Mungu, alafu ukaendelea nao miezi 11 iliyobaki. Naam.
Kaidamati an-nadhari ila az-zawja
Kama hilo mfano. Acha tabia kukaa unamtizama tizama mke wako upindi uko na saumu. Kaa mbali Sheikh. Una saumu, umetoka kazini, usikae naye karibu. Mwache yeye ashughulike na vyakula kule. Kama umekaa ndani na kuja kuja ndani, toka uende ukasome Qur'ani, ni vizuri zaidi. Mpishe. Inakuwa ni bora zaidi. Sio kila saa mkae mnaangaliana angaliana, mnaweza kuja kuleta marefu hapo.
au al-ama
Naam, au ukija kazi wako sio vizuri.
au tafakkuri fi sha'ni al-jima'i.
Naam. Naam, kwa sababu unaweza kuanza kutafakari masuala yale ya tendo la ndoa, alafu matokeo ukaja kujikutana umeharibikia.
Thalithan
Naam.
bal'u an-nukhama.
Balghun nakhama. Ndugu zangu Waislamu, tulinde sana hiki kitu. Unapokuwa uko na saumu, hata ukiswaki, acha kuwa naingiza mswaki sana kule kwenye koromeo, na hasa unapokuwa ni mswaki wa mti, kwa sababu kuna wakati ule uko na nini unanyofoka ule mswaki wa mti. Kuna wakati unakasikia unakatema, na kuna wakati ukasikii katika kumeza mate kamekwenda, unaweza kujikutana umeharibikiwa. Sawa jamani? Kwa sababu inaweza ikafika mkoromeo. Na vile vile japokuwa imetajwa kwenye saumu, hata kwenye sala ya magharibi, maana tumesema suna ni kufuturu kabla ya kusali. Kwa hiyo kama utakula chakula, tende, ndizi, jitahidi sana utumie na maji ili usugutue uteme. Maana kuna wengine katika kukatakata, ima katende ima kandizi kamebaki offside meno, unajikutana katika kusali umekateremsha, sala imeharibika. Kwa hiyo kuwa makini sana, kwa sababu inaweza kupelekea ikafika kwenye koromeo. Allah atulinde na hayo matatizo kama hayo. Arba.
أربع ذوق الطعام لغير حاجة.
Naam, na hasa hili kwa kina mama sana, kina mama, dhauqu ta'am li ghairi haja, kuonja chakula bila haja. Kina mama wanapika iftari kule jikoni, na katika kupika wanatia chumvi. Kuna wakati anahitaji aonje ili asikie chumvi imekolea. Kama kuna vigobela mchana, wale ambao hawakufunga ni fursa, namchukulia kidogo nisikilizie chumvi. Sasa ndo hakuna, na ye hajiamini kunako ile chumvi, maanake hapo kuna haja aonje. Dini inamruhusu kuonja, lakini kwa kutia kuchongo ya ulimi hapo, alafu baada ya kusikia anatema, kama hakuna atakayemsikilizia. Lakini kama yuko ni bora aonje yule ambaye hakufunga, inakuwa ni bora. Naam.
الباب الرابع أم نقرأ؟
Rabia, naam.
الباب الرابع
Dhauqu ta'ama li ghairi haja fa in kana muhtajan ila dhalik ka yakuna tabakhan, kama atakuwa ni mpishi
فإن كان محتاجا إلى ذلك كأن يكون طباخا يحتاج لذوق من فيه. طيب.
huyo anatakiwa afanye hivyo tulivyoonesha. Lakini ikiwa hakuna atakayemwonjea kama alivyosema shekhe, fala bas, ataonja hapa mbele ya ulimi na hakuna tatizo hata moja. Hayo ndiyo yalikatazwa katika somo. Inshallah, acha tutoe adhana.
الباب الرابع القضاء والصيام المستحب وما يكره ويحرم من الصيام.
Inshallah, acha tumalize tusome darsa la mwisho kwa leo ambalo ni mlango wa 4, fil qada, katika kulipa kwa wale watakaokuwa wamekula mchana wa Ramadhan, na tuzitaje swaumu ambazo ni za sunna, na tutaje yale ambayo yaliyokatazwa katika swaumu, na tutaje yale ambayo yaliyoharamishwa katika swaumu. Almas'alatu alula, la kwanza, qada'u siyam.
قضاء الصيام
Na hili kama gisi sheria inavyosema, idha aftara almuslimu yawman min ramadhani bighairi udhrin, Muislamu yoyote atakayekula mchana mwezi wa Ramadhani kwa kusudi bila udhuru yoyote ya kisheria katika yale tuliyotaja jana, wajaba alaihi an yatuba ila Allah, ni lazima, ni wajibu kwake atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yastaghfiru, na amtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, li anna dhalika jurmun adhim, kwa sababu anakuwa amefanya kosa lililokuwa kubwa, wa munkarun kabir, na inakuwa ni moja miongoni mwa makatazo makubwa tuliyokatazwa na sheria.
عظيم.
Ibn Abbas radhiyallahu anhuma imepokelewa yamesema kwamba mtu akila mchana kwa kusudi, hata kama akifunga siku 1000 na ziada hawezi kulipa siku ile, lakini analazimika ailipe, analazimika ile siku moja lazima aifunge. Na ndio maana isitokee hata mara moja ukala mchana kwa kusudi. Ama kwa wale tuliozungumza jana, kina mama ambao wamekula wakiwa katika siku zao na wale ambao walikuwa katika uzazi kama tulivyosema, nadhani jana tulipata muda wa kuweka wazi zaidi, wao baada ya kuwa wamepona na Ramadhani imekwisha watalipa. Ama siyam almustahab ambayo ni mas'alatu thania, saum za sunna ziko nyingi, miongoni mwa hizo ni siyamu sitati min Shawwal, ni kufunga siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Na hii usiache, kwa sababu hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu iko wazi. Mtume Muhammad sallam amesema, man swama Ramadhan, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafatisha na siku sita za mwezi wa Shawwal, kana kasiyamu dahr, anapata thawabu sawa sawa na mtu amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo muwahimize na wake zenu wafunge siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Saumu ya pili ya sunna ni siyamu yaumu Arafa lighairi alhaj, kufunga tarehe 9 ya mwezi wa 12 wa Kiislamu kwa wale ambao watakuwa hawakwenda hija, yani hawako Arafa siku ile mahujaji wamesimama kule. Inaeleweka kwamba siyamu yaumu Arafa kama alivyosema Mtume Muhammad sasa, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, kwamba ukifunga siku ile moja Allah anakufutia madhambi ya mwaka mzima, mwaka uliopita, wa sanati allati ba'dahu, na mwaka ujao. Inakuwa ni vizuri watu tukijaliwa na Allah pia kufika kule siku hiyo tuifunge. Na saumu ya tatu ya suna ni siyamu yaumu Ashura, kufunga saumu ya Ashura ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, ya mwezi wa kwanza wa Muharram. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanati allati qablahu, kifunga ile siku moja ya tarehe 10 Allah anakufutia madhambi ya mwaka mmoja, mwaka uliopita. Saumu ya nne ni saumu al-ithnain wal khamis min kulli usbu'in, na hiyo Waislamu wengi wanaifunga. Katika saumu za sunna ni kufunga Jumatatu na Alhamisi kila wiki mara mbili kwa wiki. Ina faida iliyokuwa kubwa. Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama al-ithnain wal khamis, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunga hizo siku Jumatatu na Alhamisi. Na hikma anasema turadul amali yawm al-ithnain wal khamis, matendo ya wiki yanapazwa na kupandishwa kwa Allah kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Mtume anasema fa uhibbu an yurada amali wa ana saim, napenda matendo yangu yapandishwe kwa Allah ili hali niko ndani ya saumu. Tano, siyamu thalathata ayamin kulli shahr, kufunga siku tatu kila mwezi. Ukifunga siku tatu kila mwezi unapata thawabu umefunga mwezi mzima, na inapendeza uchague hizo siku tatu ziwe ni ayyamul bidh, siku nyeupe, tarehe 13, 14, 15. Amesema hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, sum minashari thalathata ayyam, funga kila mwezi siku tatu. Fa inal hasanata bi'ashri amthaliha, kila jema moja unapata thawabu sawa sawa na 10. Wadhalika mithlu siyami dahr, 10. Kwa hiyo siku tatu, 10 mara tatu ni 30.
Sawa na idadi ya mwezi. Na ndio maana Mtume akasema ukiwa kila mwezi unafunga siku tatu unapata thawabu sawa sawa na Mtume funga mwaka mzima. Sita, saumu yaumun wa iftaru yaum. Ukiwa wewe unaweza kufunga zaidi ya hizo tulizotaja, basi usifungi mwaka mzima, lakini funga siku moja na unakula siku inafuata, kisha unafunga siku nyingine, unakula siku inafuata. Yaani unafunga moja unakula nyingine, kama alivyokuwa akifunga Nabiyullahi Daud, kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu kwenye hadithi anasema afdalu siyam, saumu bora, siyamu Daud, ni saumu aliyofunga Nabii Daud alayhi salam. Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa anafunga siku moja na anakula siku nyingine. Wa hadha min afdal anwa'i tatawu, na hiyo ndiyo saumu bora katika saumu za sunna kama utaweza. Yaani kwenye mwaka mzima unakuwa ni kama umeugawa mara mbili ukitoa Ramadhani. Saba, siyamu shahrullahi almuharram, kufunga pia mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza, ukafunga ndanimo siku zilizokuwa nyingi. Amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Huraira, afdalu siyam baada Ramadhan shahrullahi almuharram, saumu bora baada ya Ramadhani ni kufunga ndani ya mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza. Wa afdalu salati baada alfaridha salatu layl, na sala bora baada ya sala za faradhi tano ni sala ya usiku. Nane, siyam tisu Dhilhijja, saumu ya sunna pia ni kufunga siku 9 za mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9. Watabda min awali yaumin min shahri Dhulhijja, unaanzia tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja mpaka yaumu tasia, mpaka siku ya Arafa. Ukifunga zile siku kwa kweli kuna malipo makubwa. Hadithi amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahih, ma min ayyam, hakuna siku katika masiku 360 kwenye mwaka wa biashara au 365 kwenye mwaka wa kisivili, ma min ayami al-amali salih fihinna, hakuna siku katika masiku hayo tendo jema lolote utalitenda ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allah, Mungu analipenda, min hadhihi al-ashr, kama lile utakalolitenda katika masiku hayo 10 ya mwanzo wa mwezi wa Zulhijja. Na saumu ni moja miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema. Ama yale ambayo haipendezi bali ni haramu, ukiyatekeleza wakati mwingine unaweza kupata dhambi. Ifradu shahr Rajab bisiyam, kufunga mwezi wa Rajab peke yake bila kufunga mwezi wa Muharram, bila kufunga mwezi wa Dhulqaada ambao ni wa 11, na bila kufunga ndani ya mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu ashhurul hurum, miezi mitukufu ni miezi mine, ni mwezi wa kwanza Muharram, na mwezi wa Rajab wa 7, na mwezi wa Dhulqaada ambao ni wa 11, na mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo kama utafunga, funga katika hii miezi yote mine. Ndio amesema Mtume, sum min ashhuril hurumi watruk, funga ndani ya hii miezi mine baadhi ya siku na siku zingine uache. Ama kufunga mwezi wa Rajab peke yake ukashindwa kufunga hii, yukra, haipendezi wala haijapokelewa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya pili, yukra ifradhu yaumul juma bisiyam, haipendezi pia kufunga siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa peke yake kwa saumu haipendezi, ametukataza Mtume. Ukitaka kufunga saumu ya sunna ya Ijumaa peke yake na sio siku zile za bedha, unatakiwa ufunge Alhamisi na Ijumaa au ufunge Ijumaa na Ijumamosi, lakini usifunge Ijumaa peke yake. Amekataza Mtume, anasema la tasumu yauma aljumaa illa an tasuma yauman qablahu au yauman ba'dahu, usifunge Ijumaa peke yake isipokuwa ufunge Ijumaa na siku moja kabla yake, kabla yake ni Alhamisi, au ufunge Ijumaa na siku moja baada yake, na hiyo pia haipendezi peke yake. Tatu, yukra ifrad yaumu sabt bisiyam, kama gisi haipendezi kuifunga siku ya Jumamosi peke yake, haipendezi pia juu unakuwa umejifananisha na Wasabato, na Burundi Wasabato wako hivi sasa, na unakuwa umejifananisha pia na wale wa Mayahudi. Mtume ametukataza pia, anasema la tasumu yauma sabt illa fima fturidha alaikum. Hii hadithi inajulikana sana na tulishapata muda wa kutosha wa kuweza kuifasiri. Ine, tahrimu siyamu yaumu shak wa huwa yaumu 30 min Shaaban, ni haram kufunga yaumu shak, kufunga somo ya suna tarehe 30 ya mwezi wa Shaabani. Leo tumeshaingia tarehe 25. Ni haramu kufunga tarehe 30. Ukifunga utapata dhambi.
Isipokuwa kwa mtu ambaye ikiangukia ile tarehe 30 ni siku yake ya kawaida anafungaga. Mfano ikaangukia tarehe 30 ni siku ya Alhamisi na yeye anafungaga Alhamisi, huyo atafunga. Au imeangukia tarehe 30 ni siku ya Ijumatatu, huyo atafunga kwa sababu amefunga Ijumatatu, inajuzu kwa sababu kawaida yake. Ama kwa yule ambaye sio kawaida, usitangulie Ramadhani kwa kufunga tarehe 30 ya Shaaban. Amekataza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume ametukataza hicho. Amesema man swama yaumu alladhi yushaku fihi faqad aswa Abul Qasim. Kifunga tarehe 30 unakuwa umemkosea Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya tano, yuhram saumu yaum al-eidain, ni haram, ni haram. Na tunaposema ni haram ni kwamba ukifunga unapata dhambi. Kufunga siku ya laidi mbili, yani siku ya laidi kubwa au laidi ndogo. Wewe unajifanya kwamba mpaka si tuone mwezi ndio tutafungua. Ukifunga unapata dhambi. Ikithibiti mwezi umeonekana, we kula, kwa sababu ni siku ya laidi, haijuzu. Kakataza Mtume, naha Nabii sallallahu alayhi wasallam an siyamu yaumil fitri wan nahar, amekataza Mtume kufunga siku ya laidi ndogo na siku ya laidi ya kuchinja ambayo ni laidi kubwa. Na ya mwisho kabisa, yukrah saumu ayami tashrik, haipendezi kufunga siku tatu zinazofatana na siku ile ya laidi kubwa. Laidi kubwa inakuwaga ni tarehe 10, nadhani mnakumbuka, inakuwaga ni tarehe 10 ya Dhulhijja. Zile siku tatu, 11, 12, 13, zile zinafuatana pale, haipendezi kufunga. Hata kama ile 13 unasikia imeangukia pamomo, bedha inaanza, isogeze mbele, kwa sababu hadithi ya Mtume amesema ayamu tashrik ayamu aklin wa shurbin wa dhikrullah. Siku zile tatu ni siku za kula nyama, kwa sababu mnakuwa mmechinja. Kama kuna wenye walichinja ng'ombe na nini, bado mna minofu iko mthalaja kule mafrigo. Kwa wale wengine wamebanika, ni siku ya kutafuna, ni siku ya kula na kunywa na kumtaja Allah sana. Na ndio maana utaona misikiti hasa huku kwetu tunaishi suna sana, kila baada ya sala mwa zile siku watu wanatoa nini? Takbir. Ni kufuata hii hadithi ya Mtume wa dhikrullah. Kwa hiyo haipendezi pia kufunga mwa zile siku, watu watafune na watu wale, inakuwa haipendezi. Hayo ndiyo ambayo ametuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukumbushana. La mwisho kabisa, kwa wale watakaojaliwa, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, Allah akikujalia ukawa afya inakubali na muda unakuruhusu, usikose kuikaa itikafu. Hii ibada watu wengi wako wanaikimbia. Leo misikiti mingi ukiingia kwenye itikafu unakuta ni watoto wadogo, wakati kuna zama zitakuja huko mbele, labda afya ikukubali tena kukaa itikafu. Na itikafu ina malipo yaliyokuwa makubwa. Na ukikaa itikafu, miongoni mwa faida zake, sala kama zote tano utazikuta unazisali kwa jamaa, tena kwa wakati, tena utajikuta ile takbiratul ihram ya mwanzo umeiwahi kwa sababu uko msikitini. Na bila shaka hauwezi kukaa itikafu siku 10 au 9 eti ukaikosa Lailatul Qadr, haiwezekani. Labda utakuwa unacheza, wengine wanaposali kisimamo pengine umelala, lakini ukiwa unasali ipasavyo, bila shaka Allah atakutunuku uweze kuipata Lailatul Qadr. Tunamwomba Allah muweza wa kila jambo, mwingi wa rehma, atujalie sote tuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atujalie tuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya njema, tukiwa na akili timamu. Atuwezeshe sote kuweza kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atuwezeshe sote kuweza kusimama usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaonufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atujalie Ramadhani isiondoke isipokuwa tumeupata ucha Mungu. Atujalie Ramadhani iweze kuwa ni sababu ya Waislamu wote kushikamana. Atujalie Ramadhani isiondoke isipokuwa tumependana, tumefaana, tumefanana. Atujalie Ramadhani hii isiwe ni ya mwisho kwenye uhai wetu. Atujalie, atupanulie riziki yetu. Tufunge Ramadhani ili hali tuna uwezo wa kuweza kumudu futari na daku. Atujalie, awajaze uchamungu na imani wale wenye uwezo, wakumbuke mafakiri, wawakumbuke maskini, wawakumbuke wajane, wawakumbuke wazee kongwe, wawakumbuke wapita njia, wawakumbuke mayatima, Wawakumbuke wale wote wasiojiweza. Ya Allah, tunakuomba Rabbal Alamin, atufungulie milango yako ya riziki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ihfazna bil islami qa'imin, واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيت لنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيباتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم احفظنا يا رب العالمين بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا يا رب العالمين بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم من أرادنا وأراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أرادنا وأراد بالإسلام والمسلمين سوءا فانتقم منه، واخذ أخذ عزيز المقتدر، إنك على ذلك قدير وإنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجل ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وعاجل ما علمنا منه وما لم نعلم. ونسألك اللهم كل الخير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم بلغنا شهر رمضان أياما عديدة وأزمنة المديدة ونحن بخير وعافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، وجعلنا كلنا مباركين أينما كنا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا ومالكنا ليس لنا إلها غيرك فندعو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، فتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.